Kwanza nadhani mmeenjoy ambao mmekuja hapa. Unajua kuna hali ya hewa ya mvua, kuna watu mmeacha mabibi zenu nyumbani mmekuja hapa. Lakini kile ambacho mmekuja ukiona hapa mmeenjoy, si ndio? Yes. Na hata sisi namna ambavyo timu imecheza, unajua sometimes kwenye football hamuangalii tu matokeo. Mnaangalia ile performance. Lakini performance ya timu imetushawishi, tunapitia situation ngumu. Kipindi cha majuma mawili nyuma mwalimu wetu mkuu Mwalin aliondoka kwenye timu. Kwa hiyo tumeanza na mwalimu mpya. Sometimes mwalimu anapoanza kuna vile vitu vyake anajaribu kuvintroduce watu waingie kwenye ile falsafa yake. So far nimeanza kuona angalau tumeanza kucheza tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunacheza mwanzo. Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni the way timu inavyoshift haraka kutoka kwenye zone yetu kwenda kwenye final third na namna ambavyo tunatengeneza nafasi. Nadhani mtu ambaye alikuwa anaangalia mpira kwenye jicho la kimpira, sio jicho la kishabiki kama la ndugu yangu Mpunga, utaona namna ambavyo timu ilikuwa inafanya transition vizuri, special negative and positive transition. Tulikuwa tunafika kwenye eneo la mwisho la uwanja, lakini mwisho tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi zaidi. Hata kama mtakwenda kwenye statistic mtaangalia timu ambayo imepossess zaidi, basi inawezekana sisi tumepossess zaidi. Ila kitu pekee ambacho kimetufanya huu mchezo uwe mbaya kwetu ni scoreboard kusomeka 2-1, lakini mchezo ambao tungeweza kudeserve kupata hata alama moja.
Chukuchuku, unasema kwamba mnapitia wakati mgumu. Ni mechi ya kwanza toka mmeachana na mwalimu Moli, amekuja mwalimu mwingine. Je, waliopo benchi hawafai mpaka mnasema mmepitia wakati mgumu, na hii ni mechi yenu ya kwanza toka mmeachana Moli?
Kila mwalimu ana falsafa yake. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kazi na Mwalimu for full season last season. Msimu huu tumeanza mechi 10 na Mwalimu. Kwa kuna vitu alikuwa amevifanya kama yeye mwalimu. Sasa kuvitoa vile kuingiza ile sindano ya mwalimu mpya lazima kuwe kuna changamoto. Kubadilisha, yani kuichukua mbinu ya mwalimu mmoja. Wachezaji unajua wanatakiwa waadapt mbinu za walimu.
Tumia Kiswahili, tumia Kiswahili.
Waadapt ni kuzoea mazingira ya walimu wapya, mipango, approach na falsafa za mwalimu mpya. Kama mmeangalia kuna utofauti ambao mmeuona. Kipindi tuko tunacheza na chini ya mwalimu, timu ilikuwa inafanya build up kuanzia nyuma. Aidha tunafanya build up na watu watano nyuma, timu ina shift kwenye mstari wa kwanza, inakwenda kwenye mstari wa pili, inaenda kwenye mstari wa mwisho ikiwa ina flow vizuri. Lakini leo pia tumecheza, tulikuwa tunafanya build up, lakini kama umeangalia mostly tulikuwa tunafanya build up kuanzia kwenye zone ya mpinzani. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanakwenda taratibu taratibu. Naamini kwenye game inayokuja inshallah dhidi ya Tabora, kama mtaangalia kwenye TV mtaenjoy, lakini kama mtaweza kupanda SGR ya mama na mkaja Mwenge. Kwa sababu mechi ni wapi? Mwenge. Na mimi kama mwenye nyumba nawakaribisha sana.
Safari ya KMC tunaionaje kwenye ligi kuu?
Bado tuko kwenye target. Tunakwenda kucheza nyumbani michezo mitatu mfululizo dhidi ya Tabora United. Kisasi cha mpangaji wetu kitalipwa, lakini pia mchezo unaofuata utakuwa ni Mashujaa na baadaye tutamalizana na wale ambao bosi wao walienda uwanjani kuangalia mazoezi. Tutamalizana nao mechi ya mwisho ya kumalizia raundi ya kwanza. Nadhani katika hiyo michezo mitatu ambayo imesalia dhidi ya Mashujaa, Pamba na Tabora, tuna target ya alama 9. Tuna alama 14, tukipata alama 9 tutakuwa na alama 24. Alama 24 kwenye ligi ya Bongo, kwenye first round, uko mbali kweli kweli.
Kaka unaongea sana wewe kocha.
Uko mbali kweli kweli, achana nayo.
Chukuchuku, leo unazungumza kama kocha, unachambua sana boli.
Yani
Sisikilizi yale maneno ambayo ulikuwa unasema mmekuja kufuta uteja ya kila siku, maneno ya kila
Tofauti nakupa,
wewe mwandishi una
siku.
najaribu kuonyesha utofauti
posho kutoka kwangu. Wewe uliulize maswali. Posho nene.
ya mimi Masanza, Mpunga na
Mbuzi.
wasemaji wengine na mbuzi.
Kwa hiyo unataka useme wewe ndo afisa habari mwenye
Kasomea ukocha.
Mimi
degree ya ukocha?
Akasomea ukocha. Umefundisha timu gani?
naongelea timu afu nakupa details za mpira.
Timu gani mlionge?
Yes.
Hiyo sio kazi yetu baba. Sisi kazi yetu haya mambo uachie makocha.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sisi kazi yetu ni
Nisikilize. Najaribu kutoa sawa.
kazi yetu unaijua lakini. Twende hapa tusemane basi.
Sawa. Kwa umefurahi.
Ndio nimekukanda.
Si utakuja da? Si utakuja da?
Yaani da mimi last season nilikupiga nje ndani.
Si utakuja da? Ngoja kwanza nimalize. Hii kwani interview ya kwake ya kwangu?
This time tena nje ndani.
Swali ni la kwangu. Chukuchuku, kwa maana nyingine
Interview ya kwake ya kwangu.
Ya wote sipo kwenye uwanja wangu.
mimi sijui mtakubaliana. Tunaweza tukasema sasa uteja uko pale pale.
Huu uwanja wako, uwanja wa ilani ya chama.
Kwa maana hiyo uteja bado uko pale pale KMC mbele ya Dodoma.
Bado raundi ndo kwanza raundi ya kwanza, tunakwenda raundi ya pili. Pale panaitwa KMC Complex Mwenge, kwa baba mwenye nyumba.
Uwanja wa serikali. Uwanja wa serikali.
KMC Complex. Nadhani watakuja this time Dodoma. Si nisemeje, lakini
Left KMC.
Wapangaji wanapata matokeo kwenye uwanja wenu.
Kama wapangaji wa
hata sisi tumepoteza mechi mbili tu pale nyumbani. Tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya
Hizo hizo tatu ya kweli.
kama baba mwenye nyumba, wapangaji lini wanaondoka?
Simba.
Wapangaji wetu sisi tunawakaribisha hata Dodoma mkiona huku uwanja wake, hebu tuangalie.
Nyasi
Mkiona vitu vyenu vizuri karibuni.
Au taa zinazimwa sana.
Alafu mbona mmezima taa? Imekuwaje sasa? Mmekuwa mmepitisha nini? Mbona mtuzimia taa?
Kamera zimefungwa?
Kamera zinafungwa sana.
Zishafungwa bado?
Yaani sasa hivi maengineer ndo wanashughulika.
Jamani, huyu aende, taa zitazimwa sasa hivi. Hebu nenda bwana. Hebu toka.